Bwana asifiwe. Tumeandika wote? Amen. Naanza. Hakuna kitu Mungu anakitimiza kama neno lake. Biblia inasema kwamba Bwana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. So Mungu jambo la kwanza analoliangalia na kuwa aligned ni neno lake kwanza. Kabla hujabeba mistari mingi ya insha na mashairi, Mungu analiangalia neno lake kwanza. Haijalishi ni maombi ya masaa 5, lakini ndani ya maombi masaa 5 ni neno gani la Mungu umelitumia ili Mungu aliangalie kwanza. Amen. Haijalishi ni siku ngapi umeingia kwenye mifungo wa siku 10 kavu, ila kati ya mifungo yako ni neno gani la Mungu umelitumia ili Mungu aliangalie kwanza. So Mungu akiangalia neno lake katika yale maombi yako ni rahisi sana kutimiza. Amen. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukienda mahakamani ukishtakiwa, kinachofanya uhukumiwe wewe sio kosa, ila kinachofanya uhukumiwe ni ushahidi. Bwana asifiwe. Tuko sawa? Mahakamani mtu hahukumiwi kwa sababu ni mwizi, anahukumiwa kwa sababu kuna shahidi aliyemwona ni mwizi. So na Mungu the same, anaangalia neno lake kama ushahidi ili atimize. Unapoenda kuomba fedha mbele za Mungu, je, neno la Mungu linasema nini juu ya fedha? Unapoenda kuomba uhai mbele za Mungu, je, neno la Mungu linasema nini juu ya uhai? Kama kuna sehemu neno la Mungu linasema hautakufa bali utaishi na utasimulia mapenzi makuu ya Bwana, basi Mungu hawezi kukuondoa duniani, maana neno lake linasema hautakufa. Amen. Unatamani fedha, ndio Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kama ni mali ya Bwana, na request kutoka kwa Bwana. Kwa uwezo ukaenda kumwambia Mungu naomba fedha kwa sababu nimesoma Isaac Newton. Isaac Newton haina meaning kwenye ufalme wa Mungu, ila chenye meaning kwenye ufalme wa Mungu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio usome vitabu, vitabu vina maarifa mengi ndio, lakini kitabu cha kwanza ambacho inabidi ukilala ukisome, ukiamka ukisome, ukitembea ukisome, inabidi niwe ni neno la Mungu. Na neno la Mungu halipatikani kwenye vitabu vingine tofauti na Biblia. Na ndio maana watu wa duniani sasa hivi wanachopambana na nini? Wanaitengeneza Biblia katika mfumo wa kwao. Yaani shetani anachokifanya sasa hivi anajaribu kufanya modification ya Biblia ili ukisoma Biblia iwe rahisi kuiamini. Amen. Kwa sababu nikibadilisha kwenye Biblia alafu nikaja kufundisha, rahisi sana wewe kunisikiliza. Kwa sababu gani? Si imeandikwa. Lakini nikija hivi hivi kwa mdomo utaniambia nionyeshe ilipoandikwa, na kama Biblia imeshabadilishwa nikikuonyesha utaniamini. Basi wale mnaofuatilia michakato mizuri ya dunia wanapambana kuibadilisha Biblia. Hizi Biblia za kwenye simu baadhi zinachakachuliwa. Wanaondoa mstari fulani, wanaweka mstari fulani. Why? Ukisoma uamini. Amen. Amen.
Amen.
Mliosomaga Bible knowledge mko wapi hapa? Biblia imegawanyika kiuhalisia sehemu tatu. Biblia imegawanyika Agano la Kale, imegawanyika, kuna vitabu ndani ya Biblia vinaitwa vitabu vya Deuterocanon. Kwenye Biblia kuna vitabu vinaitwa vitabu vya Agano Jipya. So vitabu vya Deuterocanon vilitolewa ndani ya Biblia yetu, hatuisomi. Ila ukienda Biblia ya Romani kuna vitabu vinaitwa vitabu vya nini? Vya Deuterocanon. Humu ndani ya Biblia kuna mtu anaitwa Tobiti, siamfahamu, lakini kuna Biblia imeonyesha hao watu. Kuna watu wanaitwa akina Sira, si ndio? Kuna watu wanaitwa Hekima za Sulemani. Biblia ya Romani utakuta ina hivyo vitu. Kwa Biblia inajaribu kutengenezwa kwa namna tofauti tofauti. So tunapofika karne ya 50 na ngapi kule, Biblia itakuwa imefanyiwa modification nyingi za kutosha kiasi kwamba watu wakiangalia wanaamini kiurahisi. So anza leo kulifahamu neno la Mungu ili hata likichakachuliwa uwe unajua hapa limeibiwa. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuwa ni faida kwako kwa sababu umelijua mapema, kwa hiyo unajua ukweli ni upi na uongo ni upi. So Mungu anachokiangalia cha kwanza ni neno lake kwanza. Amen.
Amen.
Chanzo sahihi na bora cha neno la Mungu ni Biblia. Usitafute chanzo kingine chochote kile cha neno la Mungu. Usitafute sehemu nyingine yoyote ile ya neno la Mungu. Sehemu ya kwanza kabisa ya kupata maarifa na maisha ya kukusaidia kama muamini ni Biblia tu. So kama wewe ni muamini unapita wiki hujasoma Biblia, you are lost. Ni Mungu gani unayemfuata ambaye hausomi hata sheria zake? Amen. Kama shuleni ili tufaulu lazima tusome vya darasani ili tufaulu. Hata kwenye ufalme wa Mungu is the same, lazima usome vya Mungu ili ufaulu kwenye ufalme wa Mungu. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo iwe ni tabia yako kusoma Biblia.
Amen.
Sio lazima kusoma Biblia mistari 20, sio lazima, ila ni lazima kusoma mstari mmoja wa Biblia kwa siku. Amen. Hatusome Biblia kuwa na mistari mingi kichwani. Hii ni kusaidia sasa. Kuna watu wanameza Biblia. Kumeza Biblia sio mpango wa Mungu, ni mpango wa Shetani. Ila kuikariri Biblia sio mpango wa Mungu, ni mpango wa Shetani. Ila kuiishi Biblia ndio mpango wa Mungu. Ukiishi Biblia unaliishi neno la Mungu. Amen.
Amen.
So usitake sana kukariri Mwanzo 1:1:1, Kutoka 26:77. Mbona hata notes unaweza kuzikariri ila huwezi kuziishi. Kwa Biblia ipo, uisome na uiishi. Kama unasoma Biblia hauishi, basi usome Biblia. Amen. Biblia imesema usiibe, then unaiba. So ni Biblia gani unaisoma inayokuelekeza ukaibe? Bwana asifiwe.
Amen.
So ukisoma Biblia usitake kusoma mistari 10, sio dhambi kusoma mstari mmoja na ukauishi. Soma mstari mmoja then anza kumodify kichwani mwako, utafakari na Bwana uishi ule. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitake kukariri Biblia nzima. Hakuna tuzo ya kusoma Biblia nzima na kuikariri, ila kuna tuzo ya kuishi maneno ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Andika, iweke nyota tatu. Inabidi niisome Biblia na kuiishi na wala sio kuikariri. Inabidi niisome Biblia na kuiishi na wala sio kuikariri. So hatukariri Biblia bali tunaiishi, kwa sababu neno la Mungu nimekwambia ni maisha halisi. Maisha yako unayoishi, tabia zako unazo nazo lazima ziwe zinaendana na neno la Mungu. Kama tabia yako itakinzana na Biblia, basi hiyo tabia sio ya kimungu. Amen.
Amen.
Ili uwe na asili ya kimungu, lazima uwe na vitu vya kimungu. Amen. Kama neno la Mungu likikuelekeza lala saa 7, basi lala saa 7. Likikuelekeza lala saa 4, basi lala saa 4, kwa sababu neno la Mungu. Lakini ukianza kuishi kwa kanuni nyingine tofauti na Biblia, hauishi ndani ya neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
So kuanzia leo iwe ni tabia yako kuingiza mstari mmoja kwenye ufahamu na kuutafakari na kuishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Ila habari za kukaa unakariri Mathayo 7:7 yote mpaka mwisho hazitakusaidia, ila kitakachokusaidia ni kuishi neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Tuko pamoja? So kuanzia leo uliyekuwa unasoma Biblia, unaamka asubuhi unasoma tu Mathayo 1 mpaka Mathayo sura ya 2, unasema leo nimejitahidi. Hujajitahidi mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani hujajitahidi? Unaonekana hujajitahidi kwa sababu hamna ulichokiishi baada ya kusoma. Biblia inasema usiogope, hasa kama unaogopa. Ni Biblia gani unaisoma inayokuelekeza? Bwana asifiwe.
Amen.
So jitahidi sana, unapopitia changamoto, hata mtafute mtumishi wa Mungu, mwambie mtumishi wa Mungu, napitia shida moja, hebu nisaidie, Biblia inasemaje kuhusu hili swala? Ukishagundua Biblia inasemaje kuhusu hili swala, ulikiingia kwenye maombi, unaingia na ule mstari wa Biblia, unakuwa kama sehemu ya kusimamia na kumweleza Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema hakuna kitu kwenye maisha haya hakipo ndani ya Biblia. Kila kitu mwanadamu anachokipitia kiko ndani ya Biblia. Anayebisha anyooshe mkono then aniulize nimwelekeze. So hakuna kitu ambacho mwanadamu anakiishi kiko nje ya Biblia. Chochote unachokiishi kama kinampinga Mungu, basi unasema Mungu anaelekeza, wewe unakipinga kwa namna gani? Kama kinamchochea Mungu, basi Mungu anasema anakuelekeza ukiishi kwa namna gani? Kwa hiyo usiishi nje ya Biblia, ishi ndani ya Biblia. Usiikariri Biblia, iishi Biblia. Ukiishi Biblia unaishi maneno ya Mungu. Ukiishi maneno ya Mungu unakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yako. So unayekaa nje ya Biblia unakaa nje ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hekima za kimungu anatufunulia mwenyewe. Amen. Ni Mungu anajifunua mwenyewe. So anza leo, unatamani unasoma mstari mmoja wa Biblia, then unaudadavua, unauishi. Amri 10 za Mungu zipo, si ndio? Zipo, sio leo, hazijaanza kuwepo leo, zilianza miaka mingi sana. Huwezi kuziishi. Anza kusoma moja na kuanza kumsihi Mungu. Naanza na hii, nianze kuishi. Amen. Bwana asifiwe. Hauwezi ukaamka asubuhi Ukasema mimi leo naiishi Biblia. No, Biblia utaiishi taratibu kama unavyokuwa taratibu. So usije ukajilaumu kwa sababu unakosea sehemu fulani, unaikosea Biblia, ila anza kujilaumu kwa nini hautaki kuenda na Biblia. So anza kumsihi Mungu akupe nguvu na uwezo wa kutembea sawa sawa na Biblia, kwa sababu uwezo wa kutembea sawa sawa na Biblia haupati binafsi, haupati kwa principal speakers. Watumishi walio wengi wanawapenda wa principal speaker kuliko kusoma Biblia. Ma principal speakers hawatakusaidia, ila neno la Mungu litakusaidia. Status hazitakusaidia, ila neno la Mungu litakusaidia. Amen. Kinachodhihirisha umeokoka sio status ya Bwana Yesu asifiwe. Kinachodhihirisha umeokoka ni kuliishi neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So mtu gani mimi nitamjua ameokoka? Nitamjua ameokoka kwa sababu tabia zake ni sawa na tabia za ndani ya Biblia. Sina haja ya kuanza kuhangaika, kuanza kujiuliza amenyoaje. Nikisha gundua hii ni sawa na Biblia, basi huyu ni mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie kuanzia leo.
Amen.
Sababu za kulitafuta neno la Mungu. Andika sababu za kulitafuta neno la Mungu. Kwa nini nilitafuta neno la Mungu? Kwa nini sasa nilitafuta neno la Mungu? Sababu ya kwanza, ili kudumu katika uwepo wa Mungu. Waraka wa pili wa Yohana 1:9, naomba unitafutie waraka wa pili wa Yohana 1:9, ili kudumu ndani ya uwepo wa Mungu. So hauwezi ukadumu katika uwepo wa Mungu kama hauna neno la Mungu. Kitakachokufanya udumu ndani ya uwepo wa Mungu ni neno la Mungu. Ili uwe na maisha ya kimungu lazima uwe na neno la Mungu. Waraka wa pili wa Yohana 1:9. Kinachokufanya uishi, anasema kila apataye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Hebu unasikia vizuri. Apitaye cheo wala asidumu, asifanye nini? Asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. So anayedumu katika mafundisho ya Kristo ndiye ana Mungu. Amen. Na mafundisho ya Kristo yako ndani ya Biblia. So ukidumu ndani ya Biblia tayari wewe una Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Akasema tena, yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Sio Baba tu, ila ana na Mwana pia. Ni yupi? Anayedumu katika neno la Mungu. So ukipenda kudumu katika neno la Mungu, unakuwa na Baba na Mwana pia. So hautadumu kwenye neno la Mungu kwa sababu ya principal speakers, hautadumu kwenye neno la Mungu kwa sababu vitabu vya motivations. Utadumu kwenye neno la Mungu kwa sababu ya mafundisho ya Mungu mwenyewe na neno la Mungu mwenyewe. Amen. Tupo sawa sawa. Mungu akusaidie. Sababu ya pili, tunaenda muda, ili kuwa na taarifa sahihi za kimungu. Sababu ya pili ni kwa nini udumu kwenye neno la Mungu? Ili uwe na taarifa sahihi za kimungu. Kuna taarifa Mungu inatamani akuletee, lakini hauna neno la Mungu. Na neno la Mungu liko ndani ya taarifa. Neno la Mungu linakuja kwa kama taarifa. Sasa kama hauna neno la Mungu, moja kwa moja hauna taarifa za kimungu. Amen. Kwa Mungu huwa analeta neno lake ili iwe kama taarifa kwako. Na ndio maana utasikia mtumishi mmoja anasema, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu alivyohubiri baba kuhusu uzinzi niliacha. Kwa neno la Mungu kuhusu uzinzi lilikusaidia hata uzinzi. So neno la Mungu linakusaidia upate taarifa sahihi za kimungu ni namna gani ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Huwezi ukaenda kwenye ufalme wa Mungu nje na neno la Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu tunaenda sawa sawa na neno la Mungu. Amen. So ili upate taarifa sahihi za kimungu lazima uwe na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Isaya 40:21, Isaya 40:21 na Zaburi 19. Zaburi 19:1 tasoma mwenyewe. Biblia inasema mbingu za hubiri utukufu wa Mungu. Wewe iache hiyo hiyo. Inasema mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu. So mbingu zenyewe zinatoa taarifa za kimungu.
Sio mwanadamu, ila ni mbingu zinatoa taarifa za kimungu. So ili upate taarifa za kimungu, mbingu zinakupatia taarifa za kimungu. Lakini pia anasema kwamba Isaya 40:21 anasema, je, hamkujua, hamkusikia, hamkuambiwa tokea mwanzo? Kwa hiyo kuna watu wanafanya makosa kwa sababu hawakujua, ni ya kwanza, hawakusikia ni ya pili, hawakuambiwa ni ya tatu, tokea mwanzo. Amen. So ni kwa nini Yesu anasema wasamehe kwa sababu hawajui tena? Kwa sababu hawakujua wala hawakusikia wala hawakuambiwa. Ndio maana Yesu anawaambia wasamehe kwa sababu hawajua nini walitendalo. Lakini leo umejua na umesikia na umeambiwa. Amen. So Mungu mwenyewe, ili kupata taarifa za kimungu, ukujua leo umejua, ukuambiwa umeambiwa, na umefanya nini? Na umesikia. Lakini pia anasema kwamba hamkufahamu tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hamkufahamu yeye. Huyu ni Mungu mwenyewe anauliza watu, hamkufahamu hiki kitu. Mungu anashangaa ni kwa nini mwanangu bado anazidi kupotea? Ni kwa sababu hakujua, hakusikia, hakuambiwa wala hakufahamu. Amen. So Mungu anatamani utembee katika neno lake kwa sababu umejua, pili umesikia, tatu umeambiwa, nne umefahamu. Hivi vitu vinne vikiondoka kwako ni tatizo kubwa sana. Kwa lazima ujue, lazima usikie, lazima uambiwe na lazima ufahamu. So ukishajua unasikia, si ndio? Ukishasikia unaambiwa, ukishaambiwa unafahamu. Kufahamu ni nini? Ukishafahamu unaishi ndani ya kile unachokifahamu. Kwa kuna watu wakifundishwa vibaya wanaishi mafundisho mabaya, na ndio maana nikasema kwamba kulifahamu neno la Mungu ndio mwanzo wa kuwa na maisha bora. So tunakufundisha mafundisho yaliyo bora ili uwe na maisha yaliyo bora. So ukifundishwa mafundisho yaliyo mabaya, ndio maana unakuwa na maisha mabaya. Watu wengi wafuatilie kwa sababu wamefundishwa vibaya, ndio maana wanaishi vibaya. Nikamsikia mchungaji mmoja anasema, alikuwa anasema kanisani kwake, akasema mkaka kuwa na mpenzi mmoja ni kosa, akikuacha utaenda parapanda. Unasikia mafundisho. So kanisani kwake utakuta kila kijana ana wadada zaidi ya watano. Je, jiulize, wadada watano ni mpango wa kimungu huo? Sio yeye, ila ni mafundisho aliyofundishwa ndiyo amempoteza. Amen. Kwa hiyo watu wengine utawalaumu sana, usiwalaumu kwanza, waulize walifundishwa na nani haya wanayoishi. Kwa utakuta watu wengi maisha wanayoishi kwa sababu walifundishwa vibaya, sio kwamba waliamka tu, ila ni kwa sababu alifundishwa vibaya. Kwa hiyo anaishi alivyofundishwa vibaya. So tafuta leo kufundishwa vizuri, kusikia vizuri, ili ufahamu uishi katika uzuri. Amen. Bwana asifiwe. Tupigane mikono namna hii. Mungu akusaidie sana. Amen. Yeah. Itakuwa ni faraja sana kwa Bwana. Kijana nazo nguvu na nayo maarifa. Amen. Sababu ya tatu, ili kutoangamizwa na chochote. Unalifahamu neno la Mungu ili usiangamizwe na chochote. Ili kutoangamizwa na chochote. Hosea 4:6a. Hosea 4:6a. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So watu wake wa Mungu sio watu wa shetani. No. Hebu nisikize vizuri, acha kuandika, nisikize vizuri. Watu tusome A, B inakuja. Anasema kwamba nimesema point ni kutoangamizwa na chochote, kwamba anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu ni Mungu mwenyewe, sio watu wa shetani. Tuelewane vizuri, sio watu wanaenda disco, hapana. Sio watu wanaoiba, sio watu wanaozini, hapana. Ila ni watu wa Mungu mwenyewe wanaoangamia kwa kukosa nini? Maarifa. So ili usiangamie, unabidi uwe na maarifa, na maarifa ya kimungu yako ndani ya neno la Mungu. Amen. So sifa kubwa ya mimi kulitafuta neno la Mungu ni ili nisiangamie. Kwa sababu Bwana amesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa inabidi nipate maarifa ya kimbingu yanisaidie nisifanye nini? Nisiangamie. So wasio na maarifa ya kimungu, walio wa Mungu wanaangamia. Usio kusema mimi niko kanisani, hapana. Wale Biblia imesema kwamba watu wangu, so ni watu wa Mungu wanaoangamia kwa kukosa maarifa. So sisi kama watu wa Mungu tuyatafute maarifa ya Mungu ili tusifanye nini? Tusiangamie. Amen. Tutajishangaa sana, tunashangaa tunadidimia sehemu, tunadidimia sehemu. Kumbe tunadidimia kwa sababu hatuna maarifa. So tuyatafute maarifa ya Mungu yatusaidie sisi tusifanye nini? Tusiangamie. Amen. Amen. Aha. Sababu ya nne, ili Kutokataliwa na Bwana. Ili kutokataliwa na Bwana. Hosea ile ile, turudishe tu ile ile, ili kutokataliwa na Bwana. Afandika Hosea 4:6b. Tuenende vizuri, mnaosoma Biblia msome vizuri. Anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe, kwa kuwa mimi, kwa kuwa Biblia umekataa mafundisho. Mungu mwenyewe anasema mimi nami na nitakukataa wewe. So ukiyakataa maarifa ya Mungu, ukikataa neno la Mungu, Mungu anakukataa wewe. So the another reason kwa nini nitafute Biblia na kusoma maarifa ya kimungu ni ili Mungu asifanye nini? Asinikatae. Watu wengi wanaishia kwa kusoma tu, wanasoma, wanasema Mungu anasema watu wangu kusoma. No, isome vizuri na utafsiri vizuri. Watu wangu na kwa kusoma hivyo. Kwa sababu mimi umenikataa wewe, umeyakataa maarifa, sio umemkataa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Mnisikie vizuri. Kwa kuwa watu wangu ni wa Mungu, si ndio? Ni wa Mungu, wameyakataa nini? Maarifa. Lakini anasema kwa kuwa wewe umenikataa mimi na umeyakataa maarifa, maana yake ukikataa maarifa umemkataa Mungu, si ndio? Umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa wewe. Amen. So Mungu anawakataa watu wake walioyakataa maarifa yake. So huwezi kukataa kwa Mungu wakati unakataa maarifa ya Mungu. So ili wa Mungu yakubali maarifa ya Mungu. Na maarifa ya Mungu hayako nje ya Biblia. Amen. Maarifa ya Mungu yako ndani ya neno la Mungu. So chochote unachotaka kukifanya chenenda na maarifa ya Mungu, kitafute ndani ya neno la Mungu ili Mungu asikukatae wewe. Bwana asifiwe. Lakini akasema kwamba kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau, nitawasahau watu wako. Oh my God, this is very powerful. Anasema kwamba kwa kuwa wewe umekataa sheria ya Mungu, akukatai wewe tu, anawakataa mpaka na watoto wako. Do you see how dangerous it is? Yaani wewe si umekataa kwenda kanisani, ukasema mimi siendi kwa sababu yule kaka anafundisha sana, kwa sababu anafundisha maarifa ya kimungu, si ndio? Kwa hiyo ulivyoyakataa maarifa ya kimungu, Mungu hakukatai wewe tu, anakataa na watoto wako. So utashangaa ni kwa nini watoto wangu hawana roho ya ibada? Kwa sababu Mungu alishawakataa. Amen.
Amen.
So ili Mungu awakubali watoto wako, yakubali maarifa kuanzia leo. Amen. Yakubali maarifa ya nani? Ya kimungu. That's the opposite of that one. Kwamba ukiyakubali maarifa ya kimungu, Mungu anakukubali wewe na anawakubali watoto wako. Useme mimi sijazaa, utakuja uzae. Amen. So utashangaa watoto wako wanaikataa ibada, wanakataa mafundisho ya kimungu. Sio wao wanayoyakataa. Ile ni kwa sababu mama au baba alikuwa chanzo cha kuyakataa, ndio maana wao wanayakataa. So ili watoto wako wayakubali mafundisho ya Mungu na waishi mafundisho ya Mungu, anza leo kuyakubali maisha ya mafundisho ya Mungu na maarifa ya Mungu, ili na uzao wako uweze kuyaishi mafundisho ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ili usitumie nguvu kubwa sana kuwafundisha watoto wako, ukataka kutumia mpaka kiboko kuwaelekeza watoto wako neno la Mungu. Anza wewe binafsi kuliishi neno la Mungu bila kiboko, ili hata watoto wako uwafundishe bila kiboko, waishi ndani ya neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Tuko sawa? Sababu ya tano, ili kuleta amani ya moyo. Ili kuleta amani ya moyo. Ili kuleta amani ya moyo. Waraka wa tatu wa Yohana 1:4. Waraka wa tatu wa Yohana 1:4. Neno la Mungu, ili tusikilizane vizuri kwa wote. Neno la Mungu, neno la Mungu ndilo huwa linaleta amani ya ndani ya mtu. Hakuna kitu kinaleta amani ya ndani ya mtu tofauti na neno la Mungu. So neno la Mungu peke yake ndilo huwa linaleta amani ndani ya maisha ya mtu. Anasema kwamba sina furaha iliyokuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo huyu jamaa hana furaha yoyote ile ila kuliko hii, kuona watoto wake wanaenda katika kweli. So ukiona watoto wako wanaenda katika kweli, moyoni una nini? Amani. Bwana asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Amen. So ukitaka amani ya moyo, ukitaka amani ya moyo, ukaitaka furaha ya moyo, ukataka maisha ya ndani yaliyo bora, litafute neno la Mungu litakaloweza kuulinda moyo na kukupa amani ya ndani. Yapo maneno ya Mungu ambayo ukiyasoma na kuyaishi yanakutengenezea amani ya ndani. Amen.
Shetani huwa anapiga watu kwa sababu moyo ulishapigwa kwanza. Lakini shetani akikuta moyo umezingirwa na neno la Mungu, ni ngumu sana kupata sehemu ya kupiga. Utasema umeyatoa wapi? Mwangalie Yesu. Yesu akati anafuatwa na shetani, alikuwa anajibu kwamba shetani alikuwa anajibu kwa kiburi, anasema kwamba geuza mawe yawe mkate. Lakini Yesu akamjibu hivi, akamwambia imeandikwa. Imefanya nini? Imeandikwa. Akasema jirushe, akamwambia imeandikwa. So shetani akikujia wewe, ni sehemu gani utamwambia imeandikwa? Amen. Ndio tunachokifanya hapa. Ili kwa neno la Mungu litatusaidia shetani akija tuweze kusema imeandikwa. So hatuna neno la Mungu, kwa shetani akija hatuwezi kusema imeandikwa. So tutasema imeandikwa kwa sababu tuna neno la Mungu. Kwa sababu gani? Huwezi kusema imeandikwa kama hujawahi kuisoma iliyoandikwa. Usije ukasema imeandikwa mtumishi kata alisema madhabahuni. Unasema imeandikwa ndani ya Biblia, mpinge shetani akawakimbia. Ewe shetani katika masomo yangu na kupinga kuanzia leo. So shetani akisema imeandikwa ni rahisi katika masomo kufanya nini? Kuondoka. Lakini endapo unaenda na maneno mengi, unaenda na maneno mengi na vilio vingi na machozi mengi mbele za Mungu bila neno la Mungu, you are doing nothing. So kuanzia leo unapoingia ndani ya maombi, unatamani uombee familia yako, nenda katika neno la Mungu, tafuta neno la Mungu, linaloendana na Biblia yako, ili kwenda kumpiga shetani kuhusu familia, unampiga na msingi wa neno fulani, itakusaidia sana. Amen. Au utatumia nguvu kubwa sana kutoa mapepo kwa sababu utasema imeandikwa, nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata kupona. Kwa unapoweka mkono tu kwa sababu imeandikwa, neno lina nguvu, wanapona. Amen. So tafuta sehemu iliyoandikwa ili uitumie as a reference kumwambia shetani imeandikwa, sitateseka, sitakufa. Shetani ataweza kufanya kuondoka haraka, lakini usipokwenda na neno lolote la imeandikwa, utaishia kulia kila siku, Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Kumbe Mungu hajakuacha, wewe ndio umeacha maandiko ya Mungu. Amen. Tunaelewana wote? Bwana asifiwe.
Amina.
Amen. Sababu ya sita ni ya sita, eh? Ili kukombolewa. Ili kukombolewa, Mwanzo 15:1. Ili kukombolewa. Ili kukombolewa. Tunaliangalia neno la Mungu, anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likanena, usiogope Abrahamu, mimi ni agano yako na thawabu yako kubwa sana. So Abrahamu akujiwa na mtumishi wa Mungu, Abrahamu akujiwa na principal speaker, Abrahamu akujiwa na wahubiri. Abrahamu alijua nini? Neno la Mungu. Amen. So neno la Mungu likija ndani yako, ukombozi ni rahisi kuja kwenye maisha yako. So ukitaka ukombozi, taka neno la Mungu. Ukitaka neno la Mungu, umetaka ukombozi. Ukitaka maisha, litake neno la Mungu. Ukitaka neno la Mungu, umeyataka maisha. Ukitaka utele wa kiungu ndani ya maisha yako, uwe na utele wa neno la Mungu ikusaidie. Amen. So vijaza vya Mungu vingi ili iwe rahisi na Mungu kuvijaza vyake kwako vingi. Amen. Mtafute Mungu kwa uso wako wote sana, ili na Mungu akutafute wewe sana. Ukigundua kama katika hiyo dunia wanaomtafuta Mungu ni wengi, utaongeza bidii katika kumtafuta Mungu. Amen. Kwa sababu gani? Mungu sidhani kama itakuwa ni rahisi awaache wanaosoma Biblia na kuishi Biblia, atufuate sisi tunaoiba leo, kesho tukaacha, afu tukaomba rehema akatusamehe. Amen. Ni sawa utakosea, utaambia Bwana wewe ni mwingi wa rehema, atakurehemu. It's fine, ana rehemu kwa sababu neno lake limesema, lakini kuna vya Mungu utavikosa. So tafuta sana kuliishi neno la Mungu, tafuta sana kulisoma neno la Mungu ili ikusaidie sana. Amen. Namaliza, anasema Bwana, hii andike ya mwisho kabisa, hii ni kweli kuu ya mwisho, iwekee star nyota kama 4, alafu andike Bwana akitaka kubadilisha maisha ya mtu wake ulituma neno lake kwanza. Bwana akitaka kubadilisha maisha yangu ulituma neno lake kwanza. So Mungu hatokuja, narudia tena, Mungu hatokuja kubadilisha maisha ya mtu kabla ya kulituma neno lake kwako kwanza. So Mungu atalituma neno lake kwako kwanza, likishafika ndipo inatokea. Angalia kuzaliwa kwa Yesu kulitajwa Isaya, ndipo likafanya nini? Yesu akathibitika mwanzo. So hakuna kilichofanyika hakikusemwa, kilishasemwa. Ndio maana Mungu anafanya nini? Anakitimiza. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tumeelewana wote? Kukupa hekima ya kulisoma neno la Mungu na kulitafsiri na kuliishi.
So nachorudia tena, acha kusoma mistari mingi ya Biblia ambayo hauwezi kuishi. Soma hiyo mistari miwili ambayo unaweza kufanya nini? Kuishi. Tenga siku yako. Jumatatu ninaamka saa 1, nikiamka saa 1 nitaoga, lakini saa 2:05 nitasoma mstari mmoja tu wa Biblia, then nitaanza kutembea na huu kwa siku ya leo. Siku ya ukiwa darasani unakumbuka, ukiwa wapi unakumbuka, lakini achana na zile habari za kusoma Mwanzo sura ya kwanza yote ukaiweka kichwani kama kwamba uko Sunday school au uko Sunday school. Sunday school ulikuwa unafanya training ili uwajue maandiko, si ndio? Lakini sasa hivi umesha kuwa, sasa hivi uko Sunday school, sasa hivi unaanza kuishi uhalisia wa neno la Mungu. Amen. So mwambie Mungu sana akupe nguvu ya kuishi neno lake. Amen. Ukija kulala mwambie Mungu nipe nguvu ya kuishi neno lako. Unaweza kufumba macho yako hapa hapo ulipo. Baba yangu na Mungu wangu, nasema asante.